Karibuni sana. Kama alivyosema Melvin ambaye ni business manager wangu, nimewaita hapa kuzungumza na nyinyi mawili matatu, lakini lengo kubwa hasa ni album. Natoa album tarehe 28 ambayo kwa maana ya siku ya kesho tarehe 28 April. Album yangu inaitwa Let Love Lead. Ina nyimbo 14. Nyimbo ya kwanza ambayo tayari imetoka inaitwa Say Yes ambaye nimemshirikisha Harmonize humo ndani, tayari imetoka. Nimeshirikisha wasanii tofauti tofauti, lakini hiyo ndio kama key song ya album ambayo tayari imetoka. Nimefanya na wasanii tofauti kutoka Tanzania, Kenya, Uganda, Nigeria na South Africa. Kwa Tanzania nimemshirikisha Harmonize, Ibra, kuna Fina, kuna Dayo, Lord Music, Mr. Blue, Country Wiz. Yes, hao ndio nimewashirikisha kwa Tanzania. Uganda tuna Spice Diana, tuna Jovio kutoka Kenya, tuna Bruce Melodie kutoka Rwanda, kwa maana hiyo hapo nakuwa nimekamilisha East Africa. And then tuna Singer kutoka Nigeria, tuna Skales kutoka Nigeria, tuna J Wills kutoka Nigeria, tuna Sot Young S kutoka Nigeria pia. Tuna Maudielka kutoka Ufaransa na Leon Lee kutoka South Africa. Yes, hao ndio wasanii ambao wapo kwenye albamu yangu ambayo ina ngoma 14 inaitwa Let Love Lead. Kuanzia usiku wa leo saa 6 usiku itaanza kupatikana kwenye digital platforms zote. Nadhani hilo ndio kubwa zaidi ambayo nimeleta hapa. Album itaanza kupatikana kwenye digital platforms zote, so kuanzia muda si mrefu tutashare tracklist pamoja na cover, na ikifika saa 6 unaweza ukastream nyimbo popote pale ulipo duniani. Yeah, we good to go. DJ7 Worldwide, Let Love Lead album ambayo ni album yangu ya tatu. Ni hayo tu.
Okay, sawa. Labda album production ikoje, labda kuna labda producers kutoka hapa hapa Tanzania na labda umechanganya na kutoka nchi zingine, kama umesema umefanya kazi na wasanii kutoka nchi tofauti tofauti. Vipi upande wa production ni hapa hapa nyumbani au?
Yes, kuna nyimbo baadhi, asilimia kubwa album ameplay part kubwa B-Boy kutoka pale Konde Gang. Ameplay part kubwa sana, lakini kuna Sugar kutoka Nigeria ambaye ameproduce ngoma yangu inaitwa Lost in Love ambayo nifanya na Singer pamoja na Bruce Melodie kutoka Rwanda. Kuna jamaa anaitwa Gashos, producer kutoka South Africa, ameproduce nyimbo yangu mimi na Leon Lee. Kuna Gachi B ameproduce pia. Yeah, asilimia kubwa ni producers wa hapa hapa. Lakini hao wasanii ni Gashos pamoja na Sugar ndio producers kutoka nje ya nchi.
Sasa kwa hiyo ni DJ7 under Konde Gang au ni wewe mwenyewe tu kwenye albamu hii?
DJ7 kama mimi ni DJ, ni mfanyakazi wa Konde Gang kama DJ Official Harmonize, lakini mimi sijasainiwa kama msanii. Ndio maana hata ukiangalia cover yangu ya press au vitu vingi vingi ambavyo nilikuwa nikifanya, hauoni logo ya Konde Gang, kwa sababu logo ya Konde Gang ni kampuni ambayo inajiendesha kibiashara, siwezi kuitumia tu. So ningekuwa niko signed hapo, ungekuwa unamuona Mchopa au unamuona Jembe hapa, lakini they support me 100%, na ndio maana unaona hata ngoma ya kwanza imetoka nimeshirikisha Konde Boy, na it's a blessing, unajua kufanya ngoma na Konde Boy tena kwa kiwango kile. Yeah.
Biashara sasa ikoje kati yako na Harmonize kwenye hii ngoma ambayo pia tayari ishatoka?
Yeah, we all benefit. Kama msanii yoyote ambaye mimi nafanya naye ngoma, tuna split sheet ambayo anakuwa na haki zake kwenye ngoma, kwa maana ya kwenye publishing pamoja na sound record. So Harmonize pia ana benefit pia ana percent zake kwenye hiyo ngoma. Yaani inapokuja kwenye mziki hapo inakuwa ni biashara, haiwezi tena kuwa kiushikaji. Yeah.
Seven, hongera mzee wangu.
Asante sana.
Inakuwa ni albamu yako ya kwanza, right?
Kwa official ni yani ambao unaona kama imetoka, kwa maana ngoma zote tayari unreleased ni kaya ya kwanza, lakini hizi nyingine zote kwa zinatoa labda ushatoa labda nyimbo single single, unaongeza nyimbo mbili inakuwa kama album, lakini kwa mara yeah.
Nyimbo hata kadhaa. Swali langu ni kwamba tunajua wewe hauimbi.
Yes.
Yes. Huenda labda Wengi tukusikia kwenye ngoma na vitu kama hivyo. Mimi naenda direct kwamba wewe unaenda kwa msanii unampa idea ya wimbo, au umeenda tayari umeandika wimbo, au ni msanii unamwambia vipi, yani mnafanya collab. Let's say hii ya Skales au labda ya Singa. Unamwambia idea, mimi nataka wimbo huu hivi, au unakuwa tayari umemwandikia mistari, au yeye anaandika kila kitu yani. Na je, kwenye hizi nyimbo zote umefanya hivyo au imekuwa? Labda tupe utaratibu wewe wa kufanya nao kazi, umeandika, ameandika yeye, umelipa, labda ilikuwaje?
Mara nyingi inakuwa kwamba tunakubaliana kufanya wimbo. Tunakubaliana sasa kwenye wimbo unafanyikaje? Kuna wasanii ni waimbaji wazuri lakini sio waandishi. So hapo tunaweza kumuita mwandishi akaandika nyimbo then tukarekodi. Kuna wasanii wengine ni mwandishi mzuri tu. Mkishakubaliana kufanya wimbo, tunakubaliana tuimbe side gani ya nyimbo. Kwanza tuweze ikapigwa kwanza beat, kwa sababu huwezi kusema tunaimba heartbreak song na kata hujasikia hata beat yenyewe itakuwaje. So producer kwanza anapiga beat, msanii akisikiliza anaona hapa ni kitu gani, message gani tunaweza tukadeliver. So tunashirikiana. Okay, kwamba kwenye beat ya hivi nadhani tukideliver tunaimba mapenzi labda kuhusu ndoa, kuoana, tunaimba heartbreak, tunaimba kupenda sana ama engo gani. Tukishakubaliana kwenye hiyo ndio sasa tunakuja kwenye uandishi. Either kuna mwandishi ama msanii mwenyewe anaimba, lakini idea ya beat mara nyingi huwa inatoka kwangu. Yaani mimi huwa nampigia producer nasema tutengeneze mziki wa aina fulani. Tukishatengeneza hiyo beat ndio namfuata msanii, bwana na beat yangu hii hapa ni noma sana, au nakuwa na beat tatu. Hebu kama tuone kama tunaweza tukapata kitu chochote kwenye, akisikiliza na anachagua moja hapo. Yaani 95% ya nyimbo ambazo mimi nazifanya, idea ya beat inatoka kwangu. Inatokea mara chache sana, au unaweza ukaenda na beat na kila kitu, then msanii anasema da jamaa, kuna jamaa fulani alinitumia beat, kama iko na mimi tusikize, nadhani tunaweza tukafanya kitu. Mkishakubaliana, mimi sasa ndo narudi kwa producer sasa kuhusu kuimiliki hiyo beat, kulipia na vitu kama vingine kama hivyo. So mara nyingi tunashirikiana. Kuna wasanii ambao sio waandishi, kuna wengine ni waandishi, lakini nyimbo yoyote ambayo mimi inahusiana na mimi nashiriki kwenye kuitengeneza kwa 90%.
Okay.
Yeah.